إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، إن مما ينبغي على الصوام أن يحرصوا عليه أشد الحرص هو أو هي مسألة حفظ صيامهم. Ndugu zangu katika imani, katika jumla ya mambo ambayo Muislamu anapokuwa amefunga anatakiwa kupupia katika jambo hilo au katika mambo hayo ni masala mazima ya kuihifadhi na kuichunga saumu yake. Kuichunga saumu yake kutokana na mambo ambayo ima yanapunguza ajri na malipo ya saumu yake, au mambo ambayo yanaweza kuiharibu kabisa saumu yake. Yako mambo ambayo mtu kama anayafanya yanapunguza ujira, na yako mambo ambayo mtu akiyafanya yanaharibu kabisa saumu yake. Ndugu zangu katika iman, katika jumla ya mambo ambayo imma yanaweza kupunguza au kuharibu kabisa saumu ni masala mazima ya kutokuchunga ndimi zetu. Ulimi ni kiungo hatari sana. Kwa sababu ya uhatari wake ndiyo maana baadhi ya watu wanasema au baadhi ya wanawazuoni wanasema kiungo hiki ulimi pamoja na udogo wake kimewekwa pahala ambapo kimefichwa sana. Ulimi uko ndani ya kinywa, lakini ulimi huu umezungukwa na meno. Wanasema baadhi ya wanawazuoni kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuumba akatupa macho mawili, masikio mawili, lakini ulimi mmoja, ili mtu aseme kidogo. Ndugu zangu katika iman, katika hadithi sahihi ambayo inajulikana hadithul muflis, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameyataja matendo mazito ya kiibada ambayo ni matendo mtu anayafanya anajikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini matendo haya na uzito wake na ukubwa wake yanakuja kuharibiwa na kitu tunaweza tukasema kidogo sana. Mtume alayhi salatu wasalamu aliuliza, atadruna manil muflis? Anawauliza masahaba, mnamjua mtu aliyefilisika? Wakasema, almuflisu fina man la dirhama lahu wala mataa. Kwamba muflis sisi tunavyomdhania na tunavyomjua ni mtu hana kitu, imma alikuwa anamiliki kaishiwa, hana chochote cha kuweza kumsaidia. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakukusudia iflasi ya hapa duniani, hapana. Alitaka kueleza Mtume alayhi salatu wasalam haqiqatal iflas, ukweli wa kufilisika. Akasema, almuflisu man yati yawma alqiyamati bisalatin wa siyamin wa zakatin, ni yule atakayekuja siku ya kiyama ana sala, ana zaka, ana saum na amali nyingi nyingi za khairi. Wayati waqad shatama hadha wa daraba hadha wa akala mala hadha wa safaka dama hadha. Lakini mtu huyo atakuja siku ya kiyama pamoja na amali zake, swala, zaka, saum na nyingine, lakini ana mambo aliyafanya yanapelekea kufilisika mtu huyu. Alimtukana huyu, alimsingizia yule, alimteta yule, alimpiga fulani, alikula mali ya yule. Fayu'ta hadha min hasanatihi wa hadha min hasanatihi, yataanza kuchukuliwa mema yake, huyu anapewa, huyu anachukuliwa swala inapewa mtu mwingine, inachukuliwa thawabu za somo anapewa yule uliyemdhulumu, inachukuliwa hivyo. Mtume anasema fa in faniyat hasanatuhu qabla an yuqda ma alayhi, yatakapomalizika mema yake lakini bado wanaomdai wapo, Ukhidha min sayyiatihim faturihat alayhi thumma turiha fi an-nari wal iyadhu billah. Yatachukuliwa maovu yao, atabebeshwa na kisha atatupwa motoni. Tazama ndugu yangu katika iman, ibada ya sala, saum, zaka, haji imefilisiwa kwa sababu ya ulimi. Mathalan, ulimsema fulani, ulimsingizia, ulimtukana, ulimjeruhi, ikawa ni sababu ya swala zimeondoka, saum zimeondoka, haji imeondoka, sadaka imeondoka. Ndugu zangu katika imani, mwezi wa Ramadhan, saumu hasa inavyoelezewa kilugha, imsakum binniya, ni kujizuia hali ya kuwa mtu amekusudia, ameweka nia, anajizuia na kula na kunywa na kukutana na ahali yake tangu kuchomoza kwa alfajiri mpaka jua linazama. Na tunajizuia na vitu ambavyo asili yake ni halali. Lakini as-sawmu al-haqiqi, saumu ile yenyewe hasa inayotakiwa, huwa as-sawmu amma harrama Allah subhanahu wa ta'ala, ni kujizuia na ukafunga yale aliyoyaharamisha Allah. Na saumu hii sio ya Ramadhani peke yake, saumu hii ni ya maisha, saumu hii ni ya mwaka mzima, bali ni ya umri wa mwanadamu tangu pale anapobaligh. Katika mwezi huu wa Ramadhan, miongoni mwa mambo ambayo yanachukua ujira wa saumu za wengi miongoni mwetu ni ndimi zetu. Kuna watu vijiwe hatuwezi kuvihama, yaani imeshakuwa ni sehemu ya maisha yake, lakini kinazungumzwa nini hapo kwenye hicho kijiwe? Ihurumie saumu yako ndugu yangu katika imani, kwa sababu mazungumzo ya kijiweni, ima mtu apite ndio inakuwa mada, atasemwa atasemwa, au itakuwa ni kuzungumza mambo ambayo mengi ni uongo. Na Mtume alayhi salatu wassalam akielezea saumu anasema, man lam yada qawla zuri wal amala bihi wal jahl falaysa lillahi hajatun fi an yada ta'amahu wa sharaba. Mtu ambaye hakuacha kusema uongo, yani hayuko tayari kafunga lakini hataki kuacha kusema uongo na kuwasingizia watu na kuyafanyia kazi maneno ya uongo, mtu huyu Allah hana haja ya kumuona anaacha kula na kunywa, maana yake hana malipo sahihi ya saumu, amepunguza ujira wa saumu yake kwa sababu ya maneno yake, kwa sababu ya ulimi wake. Ndugu zangu katika iman, mwezi wa Ramadhan ni mwezi ambao ni masiku machache ya kuhesabika, lakini ya thamani sana. Tutambue thamani yake. Kwa hiyo yale mambo ambayo tumeyazoea tujaribu kuyaacha, yaliyokuwa maovu, yale mambo yetu mabaya na maovu tuliyoyazoea tujaribu kuyaacha, na tuweke nia kwamba iwe ni tadarrub, ni mazoezi ya kuacha kabisa katika maisha yetu yanayokuja baada ya Ramadhani kama tutakuwa hai. Kwa hiyo nimalizie kwa kusema neno hili. Katika mambo yanayopunguza ujira na malipo ya saumu ni ndimi zetu, ni midomo yetu. Eneo mojawapo ni hilo la mikusanyiko, lakini eneo la pili pia ambalo ni hatari ni simu zetu. Simu, unapigiwa simu unasema uongo usiokuwa wa lazima, kwa sababu tu pengine umechelewa kwenye mauid, kwenye appointment. Uko hapa Uhuru Dampo, unamwambia niko Buzuruga hapo nakaribia, alafu umefunga, umesema uongo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anazungumza uongo ni sehemu ya mambo ambayo yanaharibu saumu ya mtu. Kwa hiyo tujitahidi tuwe wa kweli, tuseme ukweli katika masala ambayo vile vile yanaharibu saum kupitia ndimi zetu au yanapunguza malipo. Ndugu zetu wafanya biashara, kuweni makini. Ndugu zetu mnaofanya biashara, kuweni makini na saumu yenu hii. Jitahidi uwe na mpango mkakati kabisa wa kuilinda saumu yako. Usiseme uongo. Wallahi mi sina faida kabisa hapa, wallahi mi nimenunua kiasi fulani hapa, mimi nafukuzia tu 200. Wala hakuna sababu ya kumwambia mteja umenunua bei gani. Wewe mwambie unauza bei gani basi. Kama unampunguzia mpunguzie, upunguzi mwambie haiwezekani kupunguza, hii ndio bei yake basi.
Lakini wengi wanasema uongo, na hii kauli ya kwamba wallahi sina faida anaiona kama vile ni muhimili mkubwa wa kumwezesha kupata faida katika kuuza kwake. Usimwambie mteja wako umenunua bei gani, wala hakuna sababu ya kuapa. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie saumu zetu ziweze kusalimika, lakini tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tutambue thamani ya masiku haya ni machache wallahi. Allah ameyaita ayaman ma'dudatin, masiku machache ya kuhesabika. Ni kweli leo tumeanza, lakini tutakuja kusikia wengi miongoni mwetu tunasema subhanallah, mara zimebaki kadhaa, mara imekwisha, subhanallah. Yani tunashangaa. Ndivyo ilivyo. Allah Jalla wala amesema hivyo, ayaman ma'dudatin, ni masiku machache ya kuhesabika, na kweli ni machache. Yani mfano wake Ramadhan na spidi yake inavyokwenda ni kama kitu kimefungwa, mfano wa hizi sabha tunazo, nazifahamu sabha, si ndio? Inapokatwa ile kamba ambayo imeshika zile nani, zile sabha zile, ikishakatwa huwa haidondoki kama tone la maji hivi kidogo kidogo, hapana, zinatiririka, zinaondoka mara moja. Mfano huu tasbihi, mfano huu ndio mfano wa masiku haya yanavyokwenda mbio. Kwa hiyo tujitahidi tuyatumie vizuri, na kila mmoja miongoni mwetu mimbabi nasiha, usitosheke tu na kwamba umeshinda hukula na kunywa, labda ukaswali swala ya fardhi, labda ulisoma na Qur'ani ukaona wewe umemaliza kabisa. Hapana, jitahidi katika kila mlango wa kheri ushiriki. Mlango wa sadaka kila mmoja anaweza. Nasema kila mmoja anaweza kwa sababu sadaka ni mlango mpana sana. Tusijiweke pembeni, maana yako mambo yakitajwa mtu huona kwamba haya yanawahusu akina fulani, mimi sihusiki. Lakini angalieni thawabu za kumfuturisha aliyefunga, vile zilivyokuwa nyingi, kwamba unapata kama anavyopata yeye pasina yeye kupungukiwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipozungumzia malipo ya sadaka, wako waliokuwa na hali mbaya kama zetu au zaidi ya hali zetu waliuliza, ya Rasulullah, kwani ni kila mmoja katika sisi anaweza kumfuturisha aliyefunga? Ndio Mtume alitaja maana hasa ya kumfuturisha aliyefunga. Anasema malipo haya yaliyotajwa Allah anampa malipo haya mwenye kumfuturisha aliyefunga tende moja. Tende zinavyouzwa kuna zile zinazofungwa kipakiti cha 500. Hata kama maisha ni magumu kiasi gani, lakini yani yule ambaye tunamzungumzia ambaye hali yake ni ngumu sana, akiweka malengo kwamba ndani ya siku 30 na mimi siku moja nimfuturishe mtu, inashindikana? Haishindikani kwamba ninunue tende za 500 nivizie, nihakikishe nimempata mtu na mimi nimzawadie tende, iwe ndiyo iftari yake. Kwa hiyo Allah Jalla waala atujalie tuwe na pupa, tuweke malengo mazuri ya kunufaika na Ramadhan katika kila mlango wa khairi. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilaik.